Ni mtu ambaye nakuwa na siseme pressure moja kwa moja, lakini nakuwa nina kama mhemko hivi ninapofika maeneo kama yale. Sasa penalty za jana, kwa mfano ya Tshabalala sikuangalia kabisa. Na niliogopa kwa sababu Shaba hana mwendelezo mzuri katika upigaji wa penalty. Kwa hiyo kusema ukweli nilihofu sana. Ya Mkude na vile nilihofu, na ndio maana ilitokea ile nikawa kama nimechuchumaa hivi, na lakini hata Mungu alikuwa upande wetu, tumeweza kufanikiwa kupata penalty ile. Lakini kwa kifupi, jana lazima nikiri kwamba hatukucheza vizuri, hatukuwa katika kiwango bora, lakini niwaombe tu washabiki wetu tuwe na matumaini. Najua wengi mitandaoni wanalalamikia swala la kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji hususan Emmanuel Okwi na John Raphael Bocco, lakini kikosi hiki kinaweza kabisa kutupa kikombe. Bocco alimaliza ligi akiwa anaumwa. Okwi ameenda Uganda amepata majeraha madogo. Kuhusu Wagana, Kwasi wote mnafahamu kwamba amemaliza ligi mechi za mwisho kuweza kucheza anaumwa. Hali kadhalika na Kotei. Ligi ilikuwa ngumu sana. Jian yeye yuko kwenye harusi, alishapanga harusi yake kabla ligi haijaisha. Tusingeweza kuahirisha jambo kubwa la maisha yake kwa ajili ya tukio kama hili ambalo tunao baadhi ya wachezaji. Tuendelee kuamini hawa wachezaji. Hawa ni wachezaji kwa sababu unajua wakati mwingine washabiki wa Simba wanatofautiana na washabiki wa Yanga. Sisi baadhi ya watu wa Simba tunadhani kwamba kuna wachezaji maalum, yani tunaweka ustar. Mimi kwangu star ni Simba Sports Club. Tumecheza mechi na Kagera, tumefungwa na mastaa wetu wakiwepo. Leo mimi nakwambieni ukweli kabisa, ninavyoamini mimi, matatizo ya Yanga sasa hivi tungekuwa nayo Simba, basi tungekuwa tunapigania kutoshuka daraja. Yaani sisi unajua, kwa sababu tuko tofauti sana sana, ingekuwa washabiki wangeenda kutulaumu viongozi. Lakini muona Yanga wanapambana, wako katika hali ngumu, wanafungwa ndio, lakini wamemaliza ligi wakiwa nafasi ya tatu, umepigana mwaka mzima. Hali ile ya Yanga ingekuwa kwetu, na kuhakikishieni tungekuwa tunagombea tusishuke daraja. Sasa hii ni shida ambayo washabiki wetu wanadhani kwamba hatuna ubora huo mnaotaka nyie, kwamba si lazima tu tunashinda tano bila tu. Naona vile vile ziko lawama zimeenea sana kuhusu mwalimu. Mwalimu mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Uongozi utakaa naye, utaona kama kuna haja ya kuendelea kuwa na tarehe 18 ndio mkataba wake unamalizika. Utaona kama kuna haja ya kuendelea naye au la, lakini sio kwa lawama kocha. Kocha huyu anapewa lawama leo ndio aliyetupa ubingwa. Ndio huyu ambaye mimi sisemi kwamba yeye ni kocha bora sana, lakini huyu haifai kuanza kumtolea maneno na hivi, mna demoralize timu, sababu hii ni timu. Yaani sisi hakuna star. Tushaye kufungwa Okwi na Bocco wakiwemo, kina Kotei wakiwemo. Tumeshinda jana, wao hawamo. Timu ndio iwe star. Hata ukina Okwi nadhani wanafurahia hivi. Kwa sababu sasa kwanza tunaonyesha kwamba sisi na maana bila mchezaji fulani timu haishindi. Huo mpira wapi? Yaani huo mpira wapi? Yanga wamekuja kwenye mashindano wamefungwa. Hujasikia mtu kwa nini Chirwa ajenda? Si kwa hapana. Zungumzieni timu, msizungumzie mtu. Sasa itakuwa maana gani kwa club? Kwa mimi niwaambie washabiki wetu kwa kweli, mimi jana wamenidisappoint sana washabiki wa Simba. Always, na wengi wao wamenidisappoint hasa mitandaoni. Yaani lazima tujenge timu. Hii mambo ya kuvamia vamia tu mpira mnaanza kulaumu bila sababu yoyote. Kwa hiyo tutacheza vizuri kila siku. Hivi Simba imeshinda ndio lawama zile. Yanga wamepigwa tatu, umesikia lawama za washabiki wao. Sisi ndo tumeshinda, lakini lawama nchi nzima. Kwanza tunamkufuru Mungu. Maana baada ya kumshukuru Mungu, sababu wao hawa wako nyumbani tulicheza nao, wana washabiki wao, lakini hawakuweza kupata nafasi. Mimi.